Akasema katika Yohana sura ile ya 8, Yohana sura ile ya 8, Yesu akasema hivi. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 34, 34, halafu mstari wa 36, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ni uhuru mbali na dhambi. Tulikuwa watumwa wa dhambi, sasa tumewekwa huru. Dhambi ni utumwa. Mtu anayekunywa pombe anaweza kutamani kuacha anywe kahawa, lakini kwa siku moja mbili anarudia yale yale. Anaweza kusema niache uasherati kwa sababu ya tishio la ukimwi, kidogo anaogopa, anarudia yale. Ni utumwa, hawezi kuacha. Majuzi tu hapa rais amewafungulia, amewapa msamaha baadhi ya wafungwa, na wale waliofuatilia habari mfungwa mmoja ameachiliwa tu na rais, siku mbili tatu baada ya pale tayari ameenda kufanya unyang'anyi, akakamatwa, akatiwa ndani. Ni utumwa. Dhambi ni utumwa, ni utumwa kiasi kwamba hata gereza linashindwa kumfanya mtu abadilike maisha yake. Anafungwa miaka 7, miaka 10, sijui miaka 15 na kazi ngumu, lakini anashindwa kabisa. Ni utumwa, hawezi kujitoa pale. Unakuta mtu kabla ya kupiga mswaki asubuhi, kwanza sigara. Ni utumwa. Sigara anavuta, hata akikaa hivi anaona kiu, ameshajilaza kwenye amejifunika chandarua, anajikuta bado anawasha sigara, amesahau kuna chandarua. Ni utumwa. Hana hela ya sigara, anaokota vichungi barabarani. Ni utumwa, ni utumwa. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yaani mimi hivi nilivyo natamani na mimi niwe kama mwanamke mwingine, huyu alikuwa changu doa, lakini kuna kitu tu kinanipeleka, kuna kitu kinanipeleka. Yaani nikikaa hivi hivi bila mwanaume wawili watatu 10 20, naona tu shida na mateso. Ni utumwa, ni utumwa, na huwezi kujitoa hapo kwa nguvu zako mwenyewe. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Huwezi kuacha wigi, usidanganyike. Mungu amekuwekea nywele. Unapokuwa unaleta wewe nywele za kwako unaweka kichwani, hakuna unamkufuru Kristo kuliko unavyoweza kufikiria. Ingawa dhambi ya kufuru Kristo nasamehewa, lakini unachokifanya hapo unamwambia Mungu, wewe umekosea, ungetakiwa kunifinyanga hivi. Nywele gani hizi ulizoniwekea? Ngoja nikuonyeshe nywele ambazo natakiwa kuwa nazo. Ndicho hicho nachomwambia Mungu. Unaweza kuona? Ndicho hicho nachozungumza na Mungu. Na Biblia inasema katika Isaya sura ile 45, Isaya 45 mstari ule wa 9, Isaya 45:9, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Kila mmoja wetu tuache kiburi. Mungu anatuita, anamuita Kakobe ni kigae kimoja katika vigae vya dunia. Maana sisi tumefinyangwa kama vigae tu vya mfinyanzi. Ni kigae kimoja katika vigae vya dunia. Kiburi kinatoka wapi? Jeuri inatoka wapi? Kwa sababu ya cheo chako. Ni kigae kimoja katika vigae vya dunia. Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye ufinyangae unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Unafanya nini? Kwa nini umeniumba hivi? Maana yake, kwa nini unaniumba hivi? Kwa nini umenifanya mimi niwe mweusi, sasa nataka niwe mweupe? Kwa nini hizi nyusi zangu umefanya hivi, naweka za kwangu? Kwa nini kucha zangu umefanya hivi, Sasa nazitia rangi, naweka kucha zangu za bandia. Kwa nini? Kwa nini? Basi natoboa masikio na kuweka heleni hapa. Kwa nini kuyatoboa mwenyewe? Kwa nini? Kwa nini kutoboa pua? Natoboa pua sasa na kuweka azama. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Biblia inasema katika Warumi sasa, Warumi, Biblia inasema Warumi sura ile ya 9, Warumi sura ile ya 9 mstari sasa wa 20 mpaka 21. Warumi 9:20 mpaka 21, la sivyo e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Mfinyanzi lazima apewe heshima yake. Hatuwezi kumsahihisha mfinyanzi. Tunapojaribu kumsahihisha mfinyanzi, hatuwezi kusema tuko kama Kristo. Huyu ni Mungu wa kuheshimu. Huyu ni Mungu ambaye ni mkuu kuliko wote. Sisi ni vigae tu katika vigae vya dunia. Na kwa sababu hiyo, manake yote haya ni ubatili na kujilisha upepo. Namna zote za ukahaba lazima tuziache. Hata mtu mataifa tunayemwita mataifa, yeye ambaye hajamjua Kristo na kuokolewa, akiingia kanisani kwetu, akituona, ajue hawa kweli ni wanafunzi wa Yesu. Angalie maisha yetu, angalie hata kuvaa kwetu, ajue hawa kweli ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na tusidanganyike, kipimo cha injili itakayotumiwa katika hukumu sio injili aliyohubiri Gwajima, sio injili aliyohubiri Rwakatare, sio injili aliyohubiri Pengo au Papa, sio injili aliyohubiri Kakobe, sio injili aliyohubiri mwanadamu yeyote. Ni injili aliyohubiri Paulo mtume. Kuhukumiwa kwetu kutapimwa kwa injili ya Paulo mtume. Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Warumi 2:16, Biblia inasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Injili ya nani hapa? Injili ya nani hapa? Ndio aliyesema hakuna mapambo, ndio Paulo mtume. Hii ndio injili yake. Na Biblia inasema mtu yeyote akihubiri injili yoyote nyingine isipokuwa ile tuliyohubiri na alaaniwe. Sikiliza maneno hayo mhubiri, sikiliza maneno hayo mchungaji, sikiliza maneno hayo askofu. Biblia inasema katika Wagalatia, huyu ni Paulo mtume ambaye anasema tutahukumiwa kwa kigezo cha injili aliyohubiri yeye. Na anasema Wagalatia 1 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 9. Na stajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Sikiliza maneno ya Paulo mtume. Huyu ndio tutahukumiwa kwa injili yake. Ndugu zangu, ndio maana mahali hapa tumedhamiria kumwona Mungu. Hatutaki wokovu feki. Hata Waswahili wanasema ukiamua kula nguruwe, kula aliyenona. Kama tunasema tumeokoka, basi tuonekane kabisa Tofauti yetu na makahaba ni nini? Wokovu wa leo umekuwa ajabu tu, ndio maana huwezi kutofautisha. Anasema ameokoka na mataifa. Nyakati zile tunaokoka sisi Temeke Assemblies. Hii Assemblies unaisikia leo sio ile mimi naijua wakati nimeokoka. Nyakati anahubiri Moses Kulola, ilikuwa watu wanapokata shauri kuokolewa, wanakata kabisa, wanakata kata mamikufu yao, wanakata kata mabangili, manywele waliokuwa wametengeneza wananyoa. Kulikuwa na watu wanawekwa na mikasi kabisa pale. Wakati mimi nimeokoka ile tarehe 6 mwezi wa 4 1980, nyakati zile nilikuwa bado nasali Lutheran. Nilikuwa nasali Temeke Lutheran. Ninaenda pale nasikiliza neno. Siku moja nikasema niende Assemblies Temeke upande wa pili. Nikaenda na mke wangu. Miaka ile Assemblies haikuwa mchezo. Niliingia na mke wangu. Mke wangu alikuwa anavaa maheleni marefu yamening'inia, yameandikwa 7 Up. Yana sura ya chupa na mamikufu na mabangili. Ameingia, tumeingia tu naye. Wanaume wanakaa sehemu yao na wanawake wanakaa sehemu yao. Wakati mimi nimekaa, naona mtu ambaye baadaye nilikuja kutambulishwa na mzee wa kanisa, amemtoa mke wangu, amempeleka nje. Kurudi, maheleni yale yote hayapo, mabangili yake yale yote yamekongolewa, mamikufu yale yote yamekongolewa. Baadaye nilivyokutana nje nikasema ilikuwaje? Wakasema ameniambia hatuwezi kuingia humu na mavazi ya kikahaba. Hii ni nyumba ya Mungu. Ndio nyakati zile za Assemblies of God. Ndio maana mtu hawezi kuniambia lolote. We mchungaji leo ambao unahubiri injili hiyo, bwana mdogo, hapa kuna mzee anazungumza.